Mimi nataka kumshukuru sana Rais William Ruto. Vijana ambao wanajulikana almaarufu Gen Z waliweza kuleta malalamiko, wakaenda barabarani, wakafanya demonstration na Rais kama mtu ambaye anasikiza, Rais Ruto sifa yake kubwa sana ni kwamba ni mtu ambaye anasikiza watu. Aliweza kuwasikiza vijana, walisema baraza la mawaziri liweze kuvunjwa na mambo mengine. Kweli Rais William Ruto aliwasikiza, akavunja baraza lake la mawaziri na saa hizi ameweza kuteua mawaziri wengine. Nataka kumshukuru sana kwa sababu aliweza kukumbuka Kakamega County. Baraza la mawaziri la kwanza, Kakamega County hatukuwa na mwakilishi yeyote, lakini wakati huu ameweza kukumbuka Kakamega County, ameweza kumteua former governor wa Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambaye tunampongeza sana kwa kazi yake nzuri. Na mimi nataka kuambia wale ambao wanasema kwa nini rais anateua watu ambao wako kwa upinzani. Rais katiba imempatia mamlaka ya kuweza kuteua mtu yeyote yule katika baraza lake la mawaziri, na aliweza kuteua wale watu ambao anajua ni wachapakazi. Katiba inapatia mamlaka ya kuweza kuteua mtu ambaye atafanya kazi na yeye kama waziri, mradi tu awe Mkenya, mradi tu awe ni ana akili timamu na ni mchapakazi. Na tukiangalia Wycliffe Ambetsa Oparanya bila shaka ni mchapakazi na ataweza kusaidiana na rais kuweza kuhudumia Wakenya, kuweza kuleta yale maendeleo ambayo mwananchi wa kawaida mwenye alipigia William Ruto kura kama rais anatarajia. Na kwa hilo tunashukuru sana rais wetu. Kama watu wa Kakamega County tumefurahi sana kwamba wakati huo ameweza kutukumbuka na amechagua yule ambaye ni mchapakazi kabisa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, kwa kumpatia wizara ambayo ina nguvu sana, wizara ambayo ina pesa, mambo ya cooperatives na kuangalia wafanyibiashara wadogo wadogo. Mimi nataka kuambia jamii ya mkoa wa Magharibi kwamba saa hizi tujiunge tuweze kusaidia William Ruto kwa sababu ametusikiza, amefanya vile tumetaka. Tuko na ndugu yetu kwa serikali Musalia Mudavadi, tuko na Wetangula, tuko saa hizi na Oparanya. Wote hawawezi kuwa wamekosea, wamejiunga na serikali kwa sababu wanajua hapo ndio mahali watu wetu wanaweza faidika. Kwa hivyo sisi wote tuweze kuonyesha rais kwamba alifanya maamuzi mazuri kuweza kufanya kazi na mandugu zake, na sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi bila shaka sisi sote tuungane na yeye tuweze kuwasaidia. Ikifika mwaka wa 2027, kura zote za mkoa wa Magharibi tupatie William Samoei Ruto, ndio hata sisi kama jamii ya Waluhya tutaweza kupata nafasi ifikapo mwaka wa 2032.